Wakati kwenye hili lilikuwa linazungumzwa, huyu mchezaji kuna kiasi kilishatangulizwa, lakini kingine hakikufika kwa wakati, akaamua sasa Simba wakaja juu akatoa vyote kwa wakati mmoja, mchezaji akasema no, mimi naenda huku. Hili likoje hili?
Ya, na sio kwamba kiasi kilienda Singida tu, hata kwa mchezaji mwenyewe.
Ana mchezaji naye kuna kitu alitia mfukoni.
Mchezaji mwenyewe pia. Kwa sababu nakumbuka ili sakata nilikuwa Zanzibar baada ya game ya Yanga na Azam, game ya FA finali. Yanga nao walimuingizia mzigo kesho yake siku ya Jumatatu.
Okay.
Kagoma.
Ndio. Na mimi mwenyewe binafsi niliandika Kagoma anaelekea Yanga.
Ndio.
Baada ya kupata zile taarifa kwamba Kagoma anaelekea Yanga. Lakini ikaja kuwa tofauti baada ya Simba kuingilia deal. Kagoma alikuwa na mkataba na Singida. Kama angekuwa ni free agent amemaliza mkataba, ingewezekana Yanga wangemsign faster. Kwa hiyo Simba ni kutumia advantage ya Yanga kutomalizia malipo yote kwa klabu. Kwa hiyo wao wakapita juu kwa juu, wakafinish, basi wakamchukua mchezaji. Ni issue ambazo zinasubiri sheria zaidi. Ni issue za kisheria zaidi. Nadhani wanasheria wanakuwa wanaelewa zaidi, lakini Kagoma alishavuta mpunga Yanga, wa Simba ukaja ukiwa ni mkubwa zaidi, akachagua kuondoka. Na hivi vitu nimekuwa naviona. Kwa mfano hata John Mikel Obi wakati anatoka Norway, aisha saini kabisa Manchester United. Ilikuwa imebaki kubadilishana zile papers kati ya was Molde or Brann, timu yake Line FC na Manchester United. Chelsea wakaingilia kati.
Kumchukua pale airport.
John Mikel Obi akapotea, alipotea. Yaani yule alishafika kabisa Old Trafford, yule alipotea kabisa. Chelsea walimficha.
Yeah, okay.
Mwisho wa siku sheria ikaingilia kati, ikaonekana United arudishiwe kiasi chake ambacho ametoa, mchezaji aende Chelsea.
Endelee na maisha yake.
Hivi vitu huwa vinatokea, yani kwenye transfer tunasema transfer ni vita. Ni vita kweli kweli. Yani huwezi kuingia kwenye sajili ukiwa ni lele mama, kwa sababu mchezaji unamtaka na wengine wanamhijack.
Wanamtaka.
Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana. Ndio maana viongozi wengi sana huwa hawapendi usajili wao uvuje, na hususa hapa nchini. Yaani viongozi wengi sana wanajitahidi sana kufanya hivi vitu kwa siri. Lakini kuna mapapalazi kama sisi ambao
Wazee kazi ni kufukunyua tu.
Wazee wa kutia mchanga.
Wazee wa kufukunyua tu.
Wanashinda airport tu.
Tunaletea shida.
Yaani ukiingia, mimi nikiamka saa 8 ukiingia unakuta Hans yuko online. Huyu jamaa anafanya nini online?
Na wewe pia Juma na usijikatae. Na wewe upo huko huko.
Si ndo umo umo manake
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.
Na mimi mwenyewe binafsi niliandika Kagoma anaelekea Yanga.
Ndio.
Baada ya kupata zile taarifa kwamba Kagoma anaelekea Yanga. Lakini ikaja kuwa tofauti baada ya Simba kuingilia deal. Kagoma alikuwa na mkataba na Singida. Kama angekuwa ni free agent amemaliza mkataba, ingewezekana Yanga wangemsign faster. Kwa hiyo Simba ni kutumia advantage ya Yanga kutomalizia malipo yote kwa klabu. Kwa hiyo wao wakapita juu kwa juu, wakafinish, basi wakamchukua mchezaji. Ni issue ambazo zinasubiri sheria zaidi. Ni issue za kisheria zaidi. Nadhani wanasheria wanakuwa wanaelewa zaidi, lakini Kagoma alishavuta mpunga Yanga, wa Simba ukaja ukiwa ni mkubwa zaidi, akachagua kuondoka. Na hivi vitu nimekuwa naviona. Kwa mfano hata John Mikel Obi wakati anatoka Norway, aisha saini kabisa Manchester United. Ilikuwa imebaki kubadilishana zile papers kati ya was Molde or Brann, timu yake Line FC na Manchester United. Chelsea wakaingilia kati.
Kumchukua pale airport.
John Mikel Obi akapotea, alipotea. Yaani yule alishafika kabisa Old Trafford, yule alipotea kabisa. Chelsea walimficha.
Yeah, okay.
Mwisho wa siku Sheria ikaingilia kati, ikaonekana United arudishiwe kiasi chake ambacho ametoa, mchezaji aende Chelsea.
Endelee na maisha yake.
Hivi vitu huwa vinatokea, yani kwenye transfer tunasema transfer ni vita. Ni vita kweli kweli. Yani huwezi kuingia kwenye sajili ukiwa ni lele mama, kwa sababu mchezaji unamtaka na wengine wanamhijack.
Wanamtaka.
Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana. Ndio maana viongozi wengi sana huwa hawapendi usajili wao uvuje, na hususa hapa nchini. Yaani viongozi wengi sana wanajitahidi sana kufanya hivi vitu kwa siri. Lakini kuna mapapalazi kama sisi ambao tuna
Wazee wa kutia mchanga.
Haulali, kazi ni kufukunyua tu. Wazee wa kufukunyua tu.
Wanashinda airport tu.
Sio airport, yani ukiingia, mimi nikiamka saa 8 ukiingia unakuta Hans yuko online.
tunaletea shida.
Huyu jamaa anafanya nini online?
Na wewe pia Juma na usijikatae.
Na si ndo umo umo manake
Na wewe upo huko huko.
Mapapalazi. Na mimi mwenyewe binafsi niliandika Kagoma anaelekea Yanga.
Ndio.
Baada ya kupata zile taarifa kwamba Kagoma anaelekea Yanga, lakini ikaja kuwa tofauti baada ya Simba kuingilia deal. Kagoma alikuwa na mkataba na Singida. Kama angekuwa ni free agent amemaliza mkataba, ingewezekana Yanga wangemsign faster. Kwa hiyo Simba ni kutumia advantage ya Yanga kutomalizia malipo yote kwa klabu.
Ndio.
Kwa hiyo wao wakapita juu kwa juu, wakafinish, basi wakamchukua mchezaji. Ni issue ambazo zinasubiri sheria zaidi. Ni issue za kisheria zaidi. Nadhani wanasheria wanakuwa wanaelewa zaidi, lakini Kagoma alishavuta mpunga Yanga, wa Simba ukaja ukiwa ni mkubwa zaidi, akachagua kuondoka. Na hivi vitu nimekuwa naviona. Kwa mfano hata John Mikel Obi wakati anatoka Norway, aisha saini kabisa Manchester United.
Yeah.
Ilikuwa imebaki kubadilishana zile papers kati ya was Molde au Brann, timu yake Line FC na Manchester United. Chelsea wakaingilia kati.
Kumchukua pale airport.
John Mikel Obi akapotea, alipotea. Yaani yule alishafika kabisa Old Trafford, yule alipotea kabisa. Chelsea walimficha.
Yeah, okay. Yeah, okay.
Mwisho wa siku sheria ikaingilia kati, ikaonekana United arudishiwe kiasi chake ambacho ametoa, mchezaji aende Chelsea.
Endelee na maisha yake.
Hivi vitu huwa vinatokea, yani kwenye transfer tunasema transfer ni vita. Ni vita kweli kweli. Yani huwezi kuingia kwenye sajili ukiwa ni lele mama, kwa sababu mchezaji unamtaka na wengine wanamhijack.
Wanamtaka.
Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana. Ndio maana viongozi wengi sana huwa hawapendi usajili wao uvuje, na hususa hapa nchini. Yaani viongozi wengi sana wanajitahidi sana kufanya hivi vitu kwa siri. Lakini kuna mapapalazi kama sisi ambao tuna
Wazee wa kutia mchanga.
Haulali, kazi ni kufukunyua tu. Wazee wa kufukunyua tu.
Wanashinda airport tu.
Sio airport, yani ukiingia, mimi nikiamka saa 8 ukiingia unakuta Hans yuko online.
tunaletea shida.
Huyu jamaa anafanya nini online?
Na wewe pia Juma na usijikatae.
Na si ndo umo umo manake
Na wewe upo huko huko.
Mapapalazi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.